Na wiki hii katika makala ya stori yangu tunamwangazia kijana mmoja kutoka Nairobi anayejulikana kama Nairobi Birdman. Hii ndio stori yake.
Jamie. Watu wananiita the Nairobi Birdman.
Aha.
Yeah.
Mbona wanakuita hivyo?
Kwa sababu mimi ukiniangalia utaona tu the reality. Niko na wanyama wengine kwa mabega, wengine juu.
Ehe.
Yeah, that's the reality.
Hawa wanyama umewatoa wapi?
Mimi I'm a bird rescuer.
Mhm.
Mi nimegrow place inaitwa Nakuru.
Mm.
Nakuru. So ukijua Nakuru ni place ya birds, unapata kuna flamingo, pelican. So at my leisure nilikuwa naendaga kwa park najiwachia mabirds. So hapo ndo nilikam kuwa na idea, why can I make a difference? Ile design nikiona the bird iko pale ina need help, kuliko kukam na ile mind ya kuifanya ikuwe stew, kwa nini nisiendeleshe generation yao?
So hivyo ndo unazichunga.
Yeah, so hapo ndo nilianza kuzilea na kuzitunza.
Mhm. Na kutoka Nakuru sasa ulijipataje Nairobi?
Naishi na single mother.
Mhm.
Primary class 8 my mother died.
Ah, sorry.
So ndo nilijikuta street.
Aha. Na umekaa kwa streets for how long?
Almost 13 years right now.
13 years.
Yeah.
What?
Niliamua kuchange place na hapo ndo nilikamu nikapata huku kumbe ndo kuna birds zinataka more attention.
Aha.
So hapo ndo nilimeet Johnson. Jump. Hapo nilikuwa naishi, ilikuwa tu miti ile design, so imekatwa, alafu Johnson ikaanguka down, hakuna mwenye alikuwa
Mm. Mhm. Kusaidia.
anasaidia. So ile design, so mi nilikuwa na tu food, nikasema tebu let me try to feed this bird nione kama at least inaweza eat.
Mm.
Unajua kitu ikikula at least ndo mtu unaweza kuwa na ile so nikaipea ikakula, wao, nikasema wow, hii si tunaweza kaa nayo since mi niko kwa street na naweza taka kwa na karafiki ka feathered friend, bond ika grow na tukakuwa best friends.
Energy. Ehe. Mm. Mkakuwa best friend. Sasa kati yao watatu Johnson ni nani?
Yeah. Johnson ndo huyo hapa.
Huyu ndo mkubwa.
Anaitwa Johnson the Hawk, yeye ndo kingpin.
Ehe. Na hao wengine?
Huyu ni Jaime na Joan. So this one is the female and both Johnson and Joan ni male. Jaime was my nickname. Recently nikiwa shule nilikuwa na dem friend alikuwa anaitwa Joan. So nikamkumbuka and then I name her Joan.
Ama rafiki wako wanakula nini?
Hawa wanakula nyama.
Aha.
Yeah. Hawa ni black kite, ziko familia Hawk.
Ah. Aha. Na mimi naweza nikajaribu kumbeba.
Naweza nikikuwekea.
Hebu niwekee hapa. Hata mimi leo nataka nitembee na yeye. Ehe.
Janita, panda.
Ah, mashallah.
Lakini so Joan inapenda kichwa, ile design unaweza sikia imekurukia kwa kichwa.
Eh.
Usiruke kwa kichwa juu hiyo na unataka na kucha,
Ukishawachukulia chakula unafanya vipi?
unajua they are wild, so kupika ni ngumu, but mimi ile both raw and cooked nye napata zina huwa nazipia, but saizi mimi nanunua nye haijapikwa.
Mm.
Ni aje? Kwa nimekaa leo kuzichukulia hizi wanyama nyama.
Sawa, ziko kwa wingi.
Kata kaa kawaida.
Sawa.
Wasee most wameniuliza kuhusu kuziogopa ama madhara.
Aha. Aha.
Uhusiano wangu na ndege ni kama iko ndani ya damu. Ile design mimi nikipata ndege hata leo ama kesho, inakuja hapo, ina relax, tunakaa nayo as long as tu tumedishi fiti, bado tukikosa zi ujua tu.
Siku unalala, mnalala kwa nyumba moja.
Ai, si ulala pamoja. Hata in fact Joanna na Jaime hupenda mchezo, ile design naona nimelala zinataka kukam hapo zinirukie tucheze nazo. Haziwezi lala kama tujacheza nazo, ama si ndio Jaime? Sijataka ama zilale tu hapo kando yangu.
Mm.
Zi hunipenda sana. Mimi napenda scripture sana. In the beginning venye God ali create viumbe vyake, nani alipewa authority over the animals and everything?
Mm. Binadamu.
Sasa hiyo inamaanisha everything is possible if we believe and we have faith.
Nasikia ni kama Joan anaanguka.
Haiwezi hata itataka kunikujia.
Ah.
Haiwezi hata ukifanya aje, hata ufanye, haiwezi toka hapo.
Wibo wao.
Simwambie umefunzwa, si ndio Joanita? So ukiangalia in African culture, when wakiona something like this, they judge.
Because they think it is not possible.
Wanasema nini?
Uchawi.
Uchawi? Ehe.
Usiwe judge anything because kama God himself alitupea ile authority, no human can judge at all. These birds, they play a big role in our ecosystem. That right now ukiangalia sasa sisi tumeathirika sana na climate change. Ukiangalia rivers zetu ziko polluted, ukiangalia the endangered species, their life inaenda inakuwa ni kama inaisha. So let us refuse ile design. Ukiona mnyama na need help yako, unamkata. So anything yenye iko harmful to refuse and will make our world a better place.
Sasa na mimi nataka nianze kuchunga huyu. Sinirudi na yeye Uturuki jamani. Na Joan.
Ona utaenda Turkey, John? Ah.
Anasemaje?
John, nimesema maisha ya Kenya is best, lakini very soon wacha tuitafutie passport. Najua passport ndo inaweza tuma isifike.
Peke yake.
Yeah.
Aya.
My idea ni ku come up with a zoo, a place ni zoo ama orphanage where I can rescue more birds, nipate food zao nini. Bado at that place kukuwe na place wase wanakamu kuona different family category of birds. I have a vision to create a street family friendly home. Street family, they are left behind. In some people they are invisible. They are not recognized. Nataka tukuwe na home where street family they are empowered through skills kama financial literacy, life skills. Kuna vitu most hizo zitakaa mtu.
Ay, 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 ay. Inagwara. Nimenyolewa.